Kwa game ya usanii kila siku kuna rise wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri sana, na pia kila siku kuna rise ama kuanguka wasanii wakubwa ambao wanapotea kimuziki. So leo hii nimekuletea wasanii ambao kusema kweli wameweza kupotea kimuziki, hata hawako popote pale kwa challenge ama TikTok ama wapi, ukitoa wimbo, wimbo inapotea tu. Wa kwanza ni Bahati ambaye ako na more than 1.52 million subscribers pale YouTube, na aliweza kufanya wimbo ya mwisho 5 months ago, na hiyo wimbo inaitwa Mimi na Wewe ambayo iko na more than 881,000 views pale YouTube. Akakuja akatoa Paa akiwa amemshirikisha Willy Paul, Willy Pozee Msafi, ambayo pia haikufanya vizuri sana, ilikuwa na 2.2 million views pale YouTube. Kulingana na level yao sasa hivi na hiyo miezi ambayo walitoa, inafaa hiyo wimbo imefanya vizuri sana. Wakakuja wakatoa wimbo ingine na Vinny Flava ambayo inaitwa Romantic, pia haikufanya vizuri, na mpaka sasa hivi tumemwona Bahati amekuwa mchache sana wa kutoa nyimbo. Wasanii wengine ambao wamepotea sana wanaitwa Ethic. Ethic ni group ambao wanaimba gengeton pamoja na rap kidogo, na kusema kweli of late wameweza kupotea. Hata wakitoa wimbo gani haiwezi haitrend in short kama venye ilikuwa ina trend kitambo. So wimbo ambayo walitoa ya mwisho ni 4 months ago, inaitwa Enemy is Poverty ambayo iko na 440,000 views pale YouTube, ambayo sio kawaida yao. Wao walikuwa wanapata a million views in one week or two, so 4 months kidogo wameweza kupotea. Kuna ingine inaitwa Zama ambayo iko na 684,000 views pale YouTube, na waliweza kutoa 7 months ago, kumaanisha wameweza kurudi chini. Sasa hivi wakitoa wimbo yoyote ile haisikiki, hawako popote, hawana endorsement yoyote ambao wameweza kupata. Msanii mwingine anaitwa Mr. Seed. Mr. Seed ni msanii ambaye ni mkongwe sana, although ni mdogo. Alianza usanii akiwa mdogo more than 11 years ago, na mpaka sasa hivi ako na 318,000 subscribers pale YouTube, na amefanya nyimbo kubwa kama Only One ambaye alimshirikisha Masauti na kadhalika, ambaye ilifanya vizuri sana, na pia akakuja akatoa This Year akiwa ameshirikisha Wakadinali ambaye pia ilifanya vizuri. Akafanya ingine pia kama Daily Motivation akiwa ameshirikisha Prince Indah, although yeye pia amepotea, hata atoe wimbo gani asikiki. Sasa hivi ametoa wimbo ingine ambayo inaitwa Zuchu, ni kama anaimbia Zuchu wimbo fulani hivi, lakini hiyo wimbo ni kama imepoa hivi, haina dalili ya kuweza kutrend wala kuenda popote. Msanii mwingine ambaye amepotea sana kwenye game, hata ajaribu aje asikiki, ni Otile Brown. Otile Brown ni one of the biggest artists ambao East Africa imewahi pata. Pale nyuma alikuwa anatesa, wimbo yote akitoa ilikuwa inaenda na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi it is so sad kwamba Otile Brown akitoa wimbo yoyote haiendi popote. So Otile Brown ako na more than 1.61 subscribers pale YouTube na ni one of the top artists wenye kwa subscribers wengi. Amefanya more than 119 videos na kuna wimbo alitoa 7 days ago inaitwa Not For You, For Me ambayo iko na more than 203 views pale YouTube, lakini hiyo wimbo ifanyii challenge popote, zinaina ukubwa, hata production kulingana venye umetoa, beats iko juu juu ya wimbo na imepoa kabisa. So Otile Brown amekuwa akitoa wimbo lakini haziendi mahali. Kama kuna nyali alitoa inaitwa Killing Us ambayo alitoa one month ago, mpaka sasa iko na 39 million, yani 39,000, can you imagine? Okay? Na 5 months ago aliweza kutoa wimbo na Jovial ambayo inaitwa Diamond, na mpaka sasa hivi kuna more than 426,000 views pale YouTube. So ukiangalia wasanii ambao nimekuelezea sasa hivi wamerudi chini, chini sana kimuziki, as in hata wafanye nini hawasikiki. Otile Brown ni msanii ambaye alikuwa akitoa challenge, wimbo hivi challenge inaanza tu kila mahali kwa TikTok, kila mahali Facebook, kila mahali madancers wanafanya challenge na kadhalika. The same to Bahati, the same to Ethic, the same to Mr. Seed. Lakini sasa hivi tunaangalia wasanii hawako anywhere, hata hakuna watu ambao wanawasearch. In short, wakitaka kutoa wimbo unless wajaribu kuingia kwa scandal kidogo ili waweze kusikika. Mfano mzuri ni msanii kama Otile Brown. Uliona alikuwa anataka kutoa wimbo yake ambaye ameitoa 7 months ago ambaye inaitwa Not For Me, na aliweza kuingia kwa scandal na wasanii wengine, kuingilia wasanii wengine ili ndio release hiyo wimbo na hiyo upepo ya hiyo scandal, na wimbo bado haijafanya vizuri. What do you think about hao wasanii kulingana venye wamepotea kwenye game? Unaweza kuniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.